Kwa mwezi Agosti bei za bidhaa zote zitaendelea kama zilivyokuwa kwa mwezi Julai. Lakini kubwa ambalo tunataka kuwafahamisha wananchi ni kwamba kwa mwezi Agosti bei ya petroli ilitakiwa kuwa shilingi 3360, lakini baada ya fidia bei sasa itaendelea ile ile ya shilingi 2980, ambapo serikali imefidia shilingi 380 katika kila lita moja ya mafuta ya petroli, tofauti na mwezi uliopita. Lakini kwa upande wa dizeli kwa mwezi Agosti bei ilitakiwa kuwa shilingi 3868, lakini bei itaendelea ile ile ya mwezi Julai ambayo ni shilingi 2990. Kwa mwezi huu, kwa sababu ya kuendelea bei ile ile, serikali itafidia shilingi 878 katika kila lita moja ya mafuta ya dizeli. Na kwa upande wa mafuta ya taa bei ilitakiwa kuwa shilingi 3239, lakini bei itaendelea ile ile ya mwezi Julai ambayo ni shilingi 2921, na hapa serikali itaenda kufidia shilingi 318 katika kila lita moja ya mafuta ya taa. Ifahamike kuwa bei katika soko la dunia zimeendelea kuongezeka. Hata hivyo, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea kupunguza makali ya bei za mafuta kwa kufidia, na kwa mwezi Julai pekee serikali imefidia takriban shilingi bilioni 2.6. Halikadhalika, serikali itaendelea kufidia kwa mwezi Agosti kama nilivyotangulia kusema, na kwa sababu hiyo bei za mafuta kwa mwezi Agosti zitaendelea bei zile zile za mwezi Julai, ambapo serikali itaendelea kufidia zile gharama zote zilizoongezeka. Mamlaka inapenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha wananchi kuwa bei hizi zilizotangazwa leo ndio bei halali na zitaanza kutumika na zitaendelea kutumika mpaka mwezi huu wa Agosti utakapomaliza.